Mtazamaji kwenye mtandao wa Twitter ni @PaulKirobi TV47KE. Tuandamane hadi tamati. Tunaanza na taarifa ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari mchana wa leo, ambapo mgomo wa wafanyakazi wa usafiri wa anga ulioanza mapema leo umesitishwa baada ya mashauriano kufanyika. Waziri wa uchukuzi Davis Chirchir na katibu wa vyama vya wafanyakazi COTU Francis Atwoli wameongoza mashauriano hayo. Katika mashauriano hayo imeafikiwa kuwa wahudumu hao watarejea kazini bila vikwazo wala kuadhibiwa kwa kugoma. Taarifa hiyo nitakuwa na kupasha mwendo wa baadaye, lakini wacha tuangazie taarifa nyingine ambapo misururu mirefu ilishuhudiwa mapema hii leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA baada ya wafanyakazi wa viwanja vya ndege nchini wa anga kuanza rasmi mgomo wa kupinga kukodishwa kwa uwanja huo kwa muda wa miaka 30 kwa kampuni ya Adani. Na kama mwanahabari wetu Mike Kagongo anavyotuarifu ni kwamba baadhi ya mameneja wakuu walilazimika kufanikisha shughuli muhimu za usafiri uwanjani JKIA licha ya wao kuwa wanachama wa chama cha kutetea maslahi ya wafanyakazi wa viwanja vya ndege KAU.
Kufuatia notisi iliyotolewa na chama cha wafanyikazi wa usafiri wa angani KAU mnamo Agosti 12 mwaka huu, ambapo walipinga pendekezo la kukodisha uwanja wa ndege wa kimataifa JKIA kwa kampuni ya Adani kutoka India. Shughuli za usafiri zilitatizika mapema hii leo uwanjani humo, abiria wakikwama kwenye foleni. Katibu mkuu wa KAU Moses Ndiema akithibitisha kuanza rasmi kwa mgomo huo, amesema kuwa mkataba wa JKIA na Adani ungesababisha kupunguzwa kwa wafanyikazi wengi, kuajiriwa kwa wafanyikazi wa kigeni pamoja na mazingira duni ya kazi.
We wouldn't have been where we are today if they would have convened earlier meeting with all concerned parties. They always say stakeholders. A worker is a stakeholder number one, and nobody holds a stake for a worker.
Sekta ya utalii ilionekana kutatizika zaidi baada ya ndege kadhaa kuelekezwa kutua jijini Mombasa, huku nyingine zikielekezwa Kisumu kutokana na ukosefu wa wafanyikazi uwanjani JKIA.
Hadi sasa sijapokea wageni wangu, nimekuwa affected plus na wageni wangu mpaka ninashindwa nitarespond nini kwa wageni, kwa sababu we are all stranded, wale wanaingia na wale wanatoka.
Wafanyikazi hao walitaka bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya viwanja vya ndege nchini KAA na mameneja watatu wakuu kujiuzulu, wakiwashutumu kwa uzembe na kushughulikia vibaya mpango huo. Baadhi ya abiria walioathirika walitaja hatua hiyo kuwa hujuma ya hali ya juu kufuatia kuponzwa kwa shughuli zao za biashara na utalii.
Stay here 3 or 4 hours, but here all flight are stuck here. It's a very big problem.
Hata hivyo, baada ya kikao cha zaidi ya saa 8 baina ya usimamizi wa JKIA, serikali na chama cha KAU, mwafaka wa kulegeza msimamo wa mgomo baridi uliafikiwa. Waziri wa uchukuzi Davis Chirchir akisema wamekubaliana kufanya mazungumzo ya kina na chama cha KAU kuona kuwa washikadau wote wanashirikishwa. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.